Jina la Bwana libarikiwe. Nia na madhumuni nataka ibaki tu kichwani mwako. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kuna mtu ambaye sioni haja haya ya kumtaja kwa sababu maisha yenyewe ninayoishi mimi ni maisha ambayo saa yoyote mimi niko tayari yaishie popote. Sioni haya ya kumtaja jina kabisa. Gwajima ana picha ya anataka kuja kuwa nani kwa ajili ya wokovu wa Mungu uje utokee Tanzania na kwenda duniani kote. Gwajima ana picha hiyo ya kwamba aje, hata wale wanaokuwa na mashaka naye kuhusiana na mautawala ya ulimwengu, Gwajima hana picha hiyo, ana picha hiyo. Picha yake anasemaga mara nyingi hata kwenye ibada zake, anasemaga kwamba wokovu kabisa wa siku za mwisho ulitokea Afrika kupitia Misri, ndipo ulienda duniani kote.
Kweli kabisa.
Kwa lazima tutafute njia ya kulibadili taifa la Tanzania liwe taifa la Mungu, liwe taifa la haki. Gwajima kwa kipande kikubwa, na narudia tena kwa wengine ambao wana akili mbovu, yaani wenyewe wanawaza tu mamlaka na utawala, na wahakikishia Gwajima mimi ni mmoja ya mtu aliye karibu na mimi sana. Gwajima hawazi urais, hafikirii urais. Gwajima anafikiria ukombozi wa kweli wa Tanzania na dunia. Ukisha kuwa rais, rais utaishia Tanzania. Gwajima ninawaambia katika kitu anachosisitiza, anasisitiza ukombozi wa kweli, ukombozi wa kweli wa ubinadamu na mwanadamu ambao hautafanyika Tanzania tu. Tanzania itakuwa kitovu. Tanzania itakuwa ndio chemichemi itakapotokea, lakini litaenda duniani kote. Gwajima ni mtu ambaye kila utakapomuona anafikiri hilo. Yaani nakuhakikishia, kuna watu wanajua kulitunza wazo, wanajua kulitunza wazo, naweza kumfikisha anakotaka kufika. Mimi naweza, ila Gwajima kiboko. Gwajima popote utakapomkuta, lolote analonena, umemkuta anakimbia yale mazoezi kavaa tracksuit, usiangalie yale mazoezi, anawaza Tanzania, anawaza sio Tanzania cheo cha urais, anawaza Tanzania yenye haki, anawaza Tanzania itakayokuwa chanzo cha haki duniani, anawaza Tanzania itakayokuwa imefunikwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio Tanzania itakayokuwa haitambui Uislamu ama ubaniani, sio anaitwa sio Hindu na vitu kadha wa kadha. Hapana. Unajua Mungu ni mambo mema. Mungu ni kutakiana mema na kufanyiana mema, ndio Mungu. Mungu sio Ukristo na Uislamu. Mungu ni kufanyiana mema. Katika vitu ambavyo nimemwangalia yule mtu wa Mungu na mara kadhaa nimemwambia, nimesema Gwajima, inawezekana kabisa hatima yako utaifikia. Nimeona namna kadha wa kadha ambavyo Mungu hutokea kumthibitisha. Jambo la kwanza ambalo Mungu anamthibitisha nalo, Gwajima anafanya mikutano kipindi chote unachokijua wewe. Kipindi cha masika Gwajima anafanya mikutano. Kipindi cha mvua za vuli Gwajima anafanya mikutano. Kipindi cha jua Gwajima anafanya mikutano. Na siku aliyotaka kufanya mikutano ni kama sio 100%, asilimia 90, 95 ile mikutano imefanyika. Ni kipindi cha mvua za masika, mvua zimesimama. Kipindi cha mvua za masika, mvua Zimesimama. Gwajima mkutano amefanya. My dear, hakuna maeneo korofi kama maeneo ya Kagera na maeneo ya Tukuyu kwa mvua. Maeneo ya Kagera na maeneo ya Tukuyu na Kyela, kipindi cha mvua ni kipindi cha mvua. Gwajima akafanya mikutano tarehe na siku alizotaka, na mikutano ilifanyika na mvua haikunyesha. Sio siku moja, kafanya Kyela, mvua haikunyesha. Kafanya Tukuyu, Mbeya hapa inanyesha ya masika siku hiyo. Mbeya hapa inanyesha, kafanya Tukuyu mjini, mvua haikunyesha. Kafanya Busokelo, Mbeya mjini hapa mvua inanyesha, Busokelo haikunyesha. Alifanya mkutano. Jana ilikuwa Igowole, Mufindi, ni wakati wa mvua, mkutano umefanyika. Juzi alikuwa Chimala, ni wakati wa mvua, mkutano ulifanyika. Kaenda Lupa Tingatinga, ni wakati wa mvua, mkutano ulifanyika. Kapita Makongorosi, ni wakati wa mvua, mkutano ulifanyika. Kaenda Mkwajuni, ni wakati wa mvua, mkutano umefanyika. Hiyo nikasema kwa vyovyote vile Mungu ameitazama nchi unayoendea. Hilo moja. Jambo la pili, unajiuliza kinachovuta watu kiasi kile kwenda kusikiliza,
Alikuja Tunduma baba.
kinachovuta watu wengi vile kwenda kusikiliza.
Kaite we misukule uone kama watakuja.
Bwana asifiwe.
Amen. Alikuja Tunduma baba, hapajatosha uwanja wa Tunduma.
Kwa sababu hata useme mahubiri yake
Kahubiri wewe,
ni mepesi, yanavutia watu.
kahubiri wewe,
Na kuhakikishia, si kwa sura kama ile, kajaribu wewe,
kahubiri wewe.
kajaribu wewe. Ukisema gari si la matangazo, si gari la vyombo ni kubwa, kajaribu wewe.
Kodi.
Wako wazungu walikuja na gari zuri kubwa kuliko lile, walikuwa wako jirani zetu hapa, walikuwa na gari zuri kubwa kuliko lile. Sisi tulipita na Suzuki Carry, tulipohubiri sisi watu walijaa. Walipopita wao wenyewe walikuwa peke yao na gari nzuri na rangi ya uzungu, bado watu waliwaambia waliohubiri jana ndio wahubiri, nyie hapa mna biashara nyingine tu mlioifuata. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea nini? Ninaongea kujaribu kuona wewe ni njia, wewe ni sababu ya wokovu wa milele wa watu wote, ya kwamba kichwani mwako likibaki wazi.